Jamani, walahi machochona hatari kwamba jamani, we kijijini petu pana mambo kama yale. Saa 11 hizi jioni jamani, mchana kweupe watu wanakwanga, au macho yangu sijui, inawezekana ikawa macho yangu au maguo wale wanaika tu shamba kuingia sisimizi. Lakini hata lazima kwanza niende kwa mjomba nikamwelezele kila machochona, maana hichi kijiji bwana kimavyokuwa hasa hatari, kwamba jando kuna mambo kama yale nimeona pale, hata sijaamini. Kwanza subiri, da, hili silifumbii macho, lazima nikamuone mjomba wangu. Mahili litakuwa kubwa kuliko yani. Mjomba we, mjomba we, jikaze, fungula mlango huo mjomba, njoo fungula mlango mjomba, fungua, fungua, fungua mjomba we.
Ah, kuna nini? Hebu subiri kwanza. Hebu. Ah, kwani vipi kwani?
Hakuna kwema mjomba. Mjomba, sababu ya kukwambia hakuna kwema yaani huko nilikotoka, huko nilichokutana nacho mie, yaani kwanza mjomba, bora tukae chini kwanza.
Kwani kuna nini?
Kuna jitu jeusi, yani hii miguu sio kunaona ikanipaka rangi we,
Aya, utantisha me hayo mambo hayo mwoga.
sio kukutisha mjomba, mimi nakwambia kwanza, subiri sasa.
Ah, hebu kwanza tukae kitako.
Nakwambia hicho nilichokutana nacho, njia ile pale ile yapi pale, kushaona ile,
Mhm. Mhm. Wapi? Kule kwa mabadi kwenda.
ehe.
Eh. Ehe.
Sasa natoka kule nyumbani nafika pale baina ya hii njia inatoka na huku juu inakuja na huku ni sasa ile natizama mbele nikakuta na dude jeusi.
Mhm. Ndiyo. Napapata. Mhm. Ah.
Sikiliza sasa, hapo hujatishika sapo bado sasa
Sasa mimi mambo hayo ndo huwa naogopa kidogo ehe.
bado ndo na juu juu.
Ehe. Mhm.
Sasa ile nafika natizama kwanza, yani hakutukusika, unajua hakutukusika, yani litulia dela hivi hivi nalikazia macho, lakini na vile nankazia tu rudi jeusi mcha, yani mchana pia sima haija kwa weusi no, yani
Hivi hivi. Aya, mchana huu ama huo mtihani, lakini mjomba, mimi nahisi kitu kimoja, kwa sababu zamani haya mambo yalikuwepo.
nini, lakini
Kwa mchana kama huu, zamani mambo haya yalikuwepo, lakini siku hizi imekuwa ni tofauti. Siku hizi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, haya mambo hayapo sasa hivi. Mambo haya kiasili asili. Zamani unaweza ukatoka Juma kutoka, unaona kibanda cha Kino kule, ukifika Mkungu polisi pale ushapishana na viumbe watatu wa maajabu.
kule nishachona
Lakini zamani, sasa hivi afadhali.
zamani, ndio sasa hivi kuna pishana na mmoja mmoja
Sasa mimi nahisi mimi nahisi ulichokutana nacho wewe mawili, aidha ng'ombe wa ame.
nini. Ah, sawa hapo sitaki.
Subiri, nahisi ni mawili, ng'ombe wa ame au matambara ya leo hoja wakaikia watu kondeni, wanaingia wadudu.
Alhamdulillah, mbona
Ah, nini?
kusho macho yangu haja mabovu
Mi sijaamini. Kwani ulimwona wapi huyo mtu?
hapo njia ndio nishakwambia baina ni kutoka tu pale,
Kusema kweli, mi muoga wa mambo haya, lakini bora kwa unavyotaka twende nikathibiti, kwa sababu mi naamini huyo ni ng'ombe, ng'ombe huyo Juma.
si ng'ombe tena, nimemshika yani silipuzika pa akaja ile nakuja nataka kunyanyuka ile na nkamgusa hapa,
Eh. Ah, huyo ng'ombe huyo, tupinge, tupinge.
tupinge 10,000 10,000.
Kama hayupo je?
Kawapo.
Hebu subiri basi tufike.
Tushafika. Hapo inawezekana kana tusikia.
Mimi haya, kawapi pale? Mbona hapo?
Kwa subiri usiwe na haraka.
Kama kawapo tungemwona pale, kawapi?
Inawezekana kajifichi.
Mesha pata pesa ya ugali sasa, nipa pesa yangu.
Bado subiri, bado.
Kawapi? Hebu tafuta kawapi? Nakwambia hapa hapana kitu, si hapa.
Kiwapo hapa.
Hebu tuenze tu kwanza tutafute.
Twende kiwapo.
Kwa sababu kila nikakwambia hamna kitu hapa.
Kwanza tizama humo moti kwanza, humo moti tizama.
Humu hamna kitu humu, ushaona?
Viwamo funua magani hayo, magani, funua magani.
Shina la ndoa ile hapa, ushaona? Ni sawa muoga, lakini sasa na wewe humu Juma hapana kitu.
Funua.
Ushafahamu?
Funua.
Hebu ngoja kwanza nikae kwa humu.
Wekaya, ushone.
Mbona huku mesioni kitu?
Ndio hivyo hivyo tuna meno sioni kitu. Kushasikia?
Sasa humu Juma moti ilikuwa watu wanalima humu.
Ehe.
Humu hamna chochote humu. Moti ilikuwa watu wanalima humu.
Ehe.
Humu labda embe nyingi.
Yembe ziwapo eh?
Nyingi humu hamna kitu humu nakwambia Juma.
Nakwambia huku kawako.
Hamna kitu hapa Juma, hapana kitu.
Kushasikia? Kiwako humu viwamo.
Hebu kwa vile tu vingi nipe hiyo 10,000 yangu tu eh.
Du kubwa kuliko.
Ushafahamu? Ushafahamu? Mimi nakwambia unipe hiyo 10,000 yangu kwa sababu mimi humu zamani moti humu si ilikuwa tunakuja. Tuna wazee watu walikuwa wakalima. Baada ya kulima humu walikuwa wanafuga fuga wanyama humu. Lakini sasa wakishafuga wanyama wanakuwa wanapachika matambara. Mimi naamini ndio ulichokiona Juma. Kwa sababu humu watu wanapokuja wakulima wanapachika pachika matambara. Na ilikuwa zamani watu wanaanza kulima mnarani kule, wanapita pita kwa cha. Salamu alaykum. Kama kwa maskani petu hapo. Jitu jeusi kama hivyo. We mtu au kitu gani? Du. Mbona umantisha Juma ndo maana kende
No, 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 no.